Mungu angetuwekea bili ya kuwa tunalipa hiyo pumzi kwa kadri tunavyotumia, leo hapa yawezekana wengi wetu tusingekuwa hapa, tusingekuwa hapa. Nilikuwa ninapitia kwa mtandao nikaona kisa cha mzee mmoja tajiri. Huyu mzee aliugua akiwa na miaka 73. Ni tajiri lakini akaugua, akalazwa hospitalini. Alipolazwa hospitalini wakamwekea ile mipira ya oksijeni kwa masaa 3, na baada ya masaa 3 wakaondoa ile mipira, alafu akaletewa bili ya kulipia ile huduma, na ilikuwa imeandikwa dola 3,000. Dola 3,000 kwa masaa mangapi? Matatu. Dola 3,000 kwetu kama milioni ngapi? 6 hivi, 6 na point, si ndivyo? Ehe, kwa masaa 3. Yule bwana alipotazama ile bili akaanza kulia, akalia. Madaktari wakamuuliza, unalilia nini? Akawaambia, ninalia si kwamba ninalia sina pesa ya kulipa, nina pesa za kutosha, lakini ninalia kwa sababu ninyi mumenipa tu hewa yenu kwa muda wa masaa 3, mnahitaji niwalipe dola 3,000, lakini huyu Mungu amenipatia pumzi ya uhai kwa miaka 73 na hajaniomba hata senti. Ilipofika hapo nikamwelewa Daudi kwamba kila mwenye pumzi na amsifu nani? Amsifu Bwana.